Na mimi naitwa Herode Langsi Jivava, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tunduma, diwani wa kata ya mjini yenye misukosuko na mwenyekiti wa mkoa wa Chadema. Ndugu zangu waandishi wa habari na wananchi wa Tunduma, tuweke hapa. Mimi chama kilichonipa maiki hapa ni Chadema bwana. Nikisema hakuna mnasema kulala, maana tumelala wameanza kutuvutavuta masikio, sio? Weka hapa na wote, ukiona hajaweka huyo amekuja kutuchunguza hapa. Makamanda hakuna mpaka hakuna mpaka. Hiyo nimeikubali kidogo, jipigie ni makofi. Kwanza Mheshimiwa mbunge, nisije nikasahau hili. Mheshimiwa mbunge amewekwa ndani, lakini nisisahau hili ndugu yangu. Kumbe jana anapita pale kituo cha polisi nakuta nacho kimepigwa X bwana. Na hawa jamaa wajuagi kujitetea. Nikuombe kwa unyenyekevu kama mwenyekiti wa mkoa na makamu mwenyekiti wa halmashauri, aliyeruhusu zipigwe X ni waziri mkuu. Sisi yuko juu ya uwezo wetu. Wewe kule bungeni mnakaa jirani jirani, kamnongoneze useme mheshimiwa, majengo ya polisi nayo yamepigwa X, naomba unitafutie fedha tujenge nyumba za polisi, maana nao greda litapita. Na kwa kuwepo pale polisi wewe, ndipo niligundua kwamba kuna X kule nyuma. Yaani jengo la polisi linalobaki ni lile tu ambalo tunafikia tu pale reception. Tafsiri yake nao polisi sasa hivi walitakiwa tuandamane pamoja kukataa X hizi. Sasa hawa jamani wanyonge, hawajawahi panda madaraja, hawajawahi kuongezewa mishahara, hawana maandamano. Mwe mnajiingiza kwenye Chadema hivyo hivyo tunaandamana pamoja. Hey, hakuna namna. Na ndio maana tunawaambia askari wetu, mkiona tuko kwenye maandamano ya haki, mabomu mengine mwe mnarusha mbali, alafu moshi mwangalie upepo mnarushia kule uende kule, afu sisi tuandamane huko. Maana mnakuwa mnajua kabisa nchi imeibiwa hii. Watu wetu wako kukomaa ili tuweze kusaidiwa. Mimi sitaki kuamini kwamba kama mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa angekuwa na mtoto anasoma, angehitaji mtoto akae kwenye dawati na asikae kwenye vumbi. Tunaposema elimu ni muhimu, na wao inawahusu. Tukisema michezo ni muhimu, na wao wana watoto inawahusu. Tukisema amani ni muhimu, na wenyewe polisi wakitoka tu pale kituoni, amani mitaani wanahitaji. Kwani polisi hapigwi nondo? Kwani polisi haendi kwenye baa kunywa? Kwani akikutana na kibaka hawezi kupigwa? Mnakumbuka huko nyuma kulivyokuwa nondo, tulipoachia machinga na wafanyabiashara wengine, ndio amani hii tunatembea kwa huru. Walizidiwa polisi na wapiga nondo, walizidiwa kabisa. Tulichukua miaka miwili kuondoa wapiga nondo, watu tulikuwa na ngeo kichwani. Leo tumewaachia vijana wa baiskeli wanafanya yao, machinga wanafanya yao, mng'alisha kiatu anafanya yake, mpaka kila mtu anayefanya biashara mwenye machungwa kichwani anafanya yake. Tukirudi nyumbani kila mtu anahesabu. Huwezi ukaishi na taifa la watu ambao wachache wanahesabu jioni, alafu wengine wanapiga miayo. Hiyo nchi sio nchi. Lazima utakuwa na vibaka tu. Na nayasema haya ndugu zangu polisi na ninyi na wananchi wa Tunduma na mbunge usikie. Kama utakuja uwasaliti machinga kwenye taifa hili, ukisema unaunga mkono serikali, hey! Asemi kama mwenyekiti wa mkoa anakuja kujichukulia kadi yangu ya Chadema. Hatukuumbwa tu ya tuwasaliti machinga. Na tena kama kuna lock up ya kwenda sisi madiwani wote kwa sababu ya machinga, mimi naomba nitangulie, mtanikutaga huko. Hebu angalieni. Mimi natafakari sana, naumia. Mimi nimetoka kwa mama maskini. Wamebeba vitu vya machinga, tuko kimya, tumevumilia. Juzi tena wameanza kubeba kompyuta. Humo humo kwa vijana wangu mitaani huko. Vijana wanakuja ofisini napata maumivu, ukipeleleza juu wanasema agizo kutoka juu. Sasa yule wa juu alikuja lini Tunduma huyo? Hili jambo mimi linanishtua sana. Ni kama vile tunaishi kwenye nchi ambayo haithamini, lakini mimi nataka kukataa. Mheshimiwa mbunge, huyu wa juu anamuonea. Huyu wa juu kama ni rais wetu Magufuli kipenzi huyu, pale Kariakoo anakotokea anakofanya shopping ya suti zake, machinga wa Kariakoo leo wamewekewa vizimba na wametambuliwa. Sasa ukisingizia wa juu, mimi naona sio Magufuli. Kuna wa juu labda hapa katikati. Labda Dodoma barabara Fungwa barabara ya Samora imefungwa Dodoma, bungeni kule kule wamefunga, wamewapatia machinga. Sisi halmashauri tunafanya yetu, watu wengine wanafanya ya kwao. Tuliopewa halmashauri ya Tunduma kuongoza, mimi ni makamu meya. Nawaambieni, kama kuna mtu anatuangalia maumbile ya mwili akadhani tuna hofu ya kuogopa, hapa hakuna. Na ndio maana nakupongeza mbunge, tulipofika polisi ulituplizi, tafadhali naomba mtulize nchi. Na niwaambie tu hata polisi wetu mjue tunahitaji amani Tunduma kuliko kitu chochote. Alivyotuambia mbunge huko nje, waambieni wananchi niko masomoni, waendelee kupiga kazi. Na sisi tulifanya hivyo hivyo mbunge, ndio maana kumetulia nchi. Vijana wengine kidogo watuchape vibao, wanasema mmeongwa. Kwa nini mbunge awe ndani afu tusiandamane? Mmenunuliwa, tutawapiga mabomu ya kienyeji, wanatuambia sisi. Lakini tumevumilia, tukasema kamanda, vumilia hizo siku 48 kwa sababu mtesi wako karibu anaangamia. Na niwaambie tu, nikwambie mheshimiwa mbunge, uwe huru tu. Mimi najua umefanya kwa ajili ya Mungu. Na yule mtu aliyemwambia aweke ndani, hebu ulizeni kitu anachomwekea ndani. Eti anasema mbunge anahatarisha amani akiwa nje, ndio maana amemweka ndani. Mimi niwaambie tafsiri ya mkuu wa wilaya anapotakiwa kufanya. Amri aliyopewa mkuu wa wilaya ya masaa 48 ni kwa mfano, anapita Miunga, anamkuta mtu anaonekana ni wa Kenya, ana mashaka na nchi yetu na yule mtu anamchukua anakuja anamweka masaa 48, wamchunguza askari hawa. Sasa mbunge ni mkimbizi, ndio wamchunguze masaa 48. Sasa mbunge heshima yake tu ya ubunge haitoshi, heshima yake tu ya ubunge haitoshi kuheshimiana jamani. Hivi mbunge anaweza kakimbia kwenye jimbo lake? Kwa nini awekwe ndani sasa kwa masaa 48? Anamtuliza mle, kuna hatari gani? Uonevu sio? Liko jambo la pili ambalo ni muhimu niliseme na wachia, nimemaliza. Mimi kama mwenyekiti wa mkoa, kuna tamko limetokea kwenye kikaratasi. Mimi nasema lile sio tamko, na ndugu zangu mliongea mnasema eti mtu amesitisha. Wewe wewe hey. Niwaambie tu na mkuu wa wilaya kama ametuma watu hapa asikie, hakuna mtu mwenye mamlaka ya kuzuia mipango ya halmashauri hii tuliyojadili kwenye kikao tukachukua posho. Hayupo. Hata mheshimiwa rais akija kusitisha atatuita kwenye kikao, wapendwa, hili nimemtuma huyo, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, tutaelekezana kwenye vikao. Asije katokea mtu akafikiri kitu rahisi hivi. Hakuna kitakachobadilishwa hapa, hakuna. Lakini kibaya zaidi, kama mwenyekiti wa mkoa niseme, na askari mnisikie, chama cha Chadema kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria. Kina mtu mmoja anaitwa msajili wa vyama vya siasa. Kama mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya wanadhani chama cha Chadema kiondoe bendera hizi, maanake wanauondoa utu wa wanachadema, wanauvua nguo. Nimesikia kuna tetesi eti mkuu wa wilaya ametamka kwamba bendera zote mji ziondoke. Sasa nimtahadharishe akaziondoe bendera za CCM kwa sababu yeye ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya. Kama ni mkuu wa mkoa aenda shushe bendera za CCM kwa sababu ni mwenyekiti, ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa. Hizi za Chadema kwenye mkoa wa Songwe na miliki mimi, ndio chama kimenipa dhamana. Sasa mseme nisiseme, anayetaka kuzichukua bendera aonane na mimi nimwambie Tundu Lissu atakuja hapa, tutamfunga mtu lazima. Tuna mwanasheria wa chama, tuna jumbe ya bodi ya chama. Ukigusa bendera za chama umegusa kitu kingine. Bendera zitapepea na hakuna mtu ataondoa. Na niwaambie tu, kama kweli kilichosemwa kwenye huo waraka feki kwamba mkuu wa wilaya anaagiza hivyo, sasa yeye ni ushahidi. Ziling'olewa bendera, tukasema tumfahamu aliyeng'oa, sasa tumempata. Huyo anayesema ziondoke ndiye aliyeondoa na zilizoondoka. Hiyo dokumenti yake sasa tunaweka ushahidi ofisini. Chama kitatumia gharama zozote. Labda we Mungu wa mbinguni ndio hatutamshtaki kuhusiana na swala la bendera. Hakuna bendera ya chama cha Chadema itakayoondoka, hakuna. Ndugu zangu, muda umekwisha. Mungu awabariki sana. Naogopa kumalizia muda mrefu.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe hapo chini, kushare, comment, like. JTV.
Habari kiganjani mwako.
Sawa.